Vinakutana vikundi kadhaa vya wanajeshi wa makabila mbalimbali na lengo lao ni kumwokoa bidada pamoja na watu wengine ambao wametekwa kama watumwa. Hao ni kina nani na kuna story gani hapa? Basi karibu kusikiliza na kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi bonyeza linki kwenye bio yangu pale, itakupeleka moja kwa moja mpaka YouTube. Pia nina taarifa njema kwako kutoka pale Phone Home TZ. Hawa ni mabingwa kuuza simu kali original na za kisasa. Wacheki namba zao hizo hapo juu. Mimi naitwa DULLEKID. Mzigo unaanza kwa kutuonyesha miaka 10,000 kabla ya Kristo. Njaa imetawala, hali ni tete. Pia tunaonyesha kabila moja ambalo linafahamika kama Yagol. Hawa wajomba njaa kwao ni kali na wawindaji wao wamekuwa wakienda kuwinda sehemu mbalimbali, ila wamekuwa wakiambulia patupu. Sasa siku moja wajomba walienda kuwinda, leo hii wamerudi na mtoto wa kike ambaye anaitwa Evolet na wamempenda kutokana na macho yake ya blue. Mganga wa kabila hili ambaye anaitwa Old Maza anazungumza na mizimu yake, wanasema kwamba kikundi cha maadui ambacho kinaitwa Four Leg Demons kitawavamia katika siku yao ya mwisho ya uwindaji, na kuna shujaa ambaye atapigana na kikundi hiki na atashinda, alafu atamua huyu mtoto, na baada ya tukio hilo lote basi njaa itakuwa ni story tena kwao. Kiongozi wa kabila hili yeye haamini juu ya huu tabiri, hivyo yeye anawaza njia mbadala ya kupata chakula badala ya kusubiria hadi hiyo miaka yote ipite. Sasa anaondoka, na kabla hajaondoka anampa fimbo ya uongozi rafiki yake ambaye anaitwa Tik Tik, kisha anamwambia kwamba amlinde mtoto wake ambaye anaitwa Dilehi. Baada ya chifu kusepa, Dilehi akaanza kupigwa na kusemwa na wenzake kuwa baba yake ni mwoga na ameamua kuondoka na kutelekeza kabila hili. Tik Tik anawatuliza watoto wote, alafu anawaambia kwamba wasimkejeli kiongozi wao wa zamani. Sasa kutokana na matukio haya ya Dilei kutengwa na wenzake, akawa akikaa peke yake, lakini Evolet akawa akiungana na Mwamba. Baada ya miaka kadhaa kupita, wajomba washakuwa kubwa, Dilei na Evolet wanapendana. Siku moja Baku akiwa amekaa na Dilei anamwambia kwamba ile siku ambayo Old Maza alitabiri imekaribia kufika, na mtu ambaye wanamzania kwamba ataanza kumchukua huyu bidada sio Dilei bali ni Mwamba ambaye anaitwa Karen. Sasa Baku pamoja na Dilei wakiwa wanazungumza, Evolet anatokea, anampa chakula Baku, alafu anaondoka na Dilei. Anamwambia Dilei kwamba kila mtu ndani ya kijiji hichi anadhania kwamba Karen ataishinda na ataimua, hivyo watoroke ili wao wawili waende wakaoane. Lakini mshikaji akagoma, akasema kwamba yeye sio mwoga kama baba yake ambaye alitoroka na kuacha kabila hili, bali yeye atabakia, atapigana na atashinda. Baada ya muda kidogo tu, Baku anatoa taarifa kuwa wanyama wamefika. Tik Tik anaita vijana wake, anawaambia kwamba atakayemdondosha mnyama huyu yeye ndiye atakayeshinda na kuwa kiongozi wa kabila hili, na pia atamua Evolet. Wajomba wanaingia mzigoni. Tik Tik anamsogelea kiongozi wa kundi hili la wanyama, anamtishia. Wanyama wote wanakimbia. Tembo wa mwisho ananaswa na nyavu ambayo wawindaji hawa walikuwa wametega. Sasa kutokana na nguvu za tembo huyu akawa anaiburuza ile nyavu. Tik Tik anamwambia Dilei kwamba amwache mnyama huyu kwani ana nguvu nyingi sana, la sivyo atawazuru. Lakini Dilei yeye anakataa, anapambana naye. Tembo huyu anafanikiwa kujitoa kwenye nyavu, alafu anamshambulia Dilei. Dilei anarusha mkuki wa kwanza, lakini ngoma wapi, inashindikana. Anachukua wa pili ili aurushe, lakini mkuki huu unakuwa umenaswa kwenye mawe, hivyo anashindwa kutoa. Tembo anakuja kwa hasira, ila kwa bahati mbaya tembo huyu anajichoma yeye mwenyewe na huu mkuki, alafu anamwangukia Dilei. Wajomba wanakuja, wanamtoa Dilei katika tembo huyu, tena wanamshangilia kwani yeye ndiye mshindi. Wanachukua nyama ya mnyama huyu na kijiji kizima kinaenda kufurahia. Sasa Dilei anamwambia Tik Tik kwamba yeye hakumua yule tembo, bali alijichoma yeye mwenyewe na mkuki na kufa pale pale. Hivyo Dilei anamrudisha fimbo ya uongozi Tik Tik. Evolet ana mind baada ya mchizi kufanya hivyo, ila Mwamba anamwambia kwamba anampenda na tamuoa. Alafu mchizi anatoka nje ya kijiji chao. Kesho yake asubuhi, kijiji kinavamiwa na Forex Demons. Wanakamata watu shupavu, alafu wanaua watu wote ambao wanawashambulia, na kiongozi wa kundi hili anampenda sana Evolet, hivyo anamchukua na kuondoka naye. Mwamba Dilehi anaporudi anakuta kimechafuka, lakini Tik Tik anamtuliza kwani hawawezi kuwamudu. Baada ya kikundi hiki kusepa, Dilehi anamwambia Tik Tik kwamba ataenda kuokoa wenzake. Tik Tik na yeye anaungana na Mwamba na wanajeshi wenzake pia wanaungana naye. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, wanapata kipande cha mkufu wa Evolet, hivyo wanajua kwamba wapo katika njia sahihi. Huku upande mwingine, mlinzi anagundua kwamba Evolet anadondosha vipande vya mkufu wake ili kuacha alama wenzake wakija wampate. Evolet anapewa adhabu na mkufu unatupwa pale pale. Wakina Dilei wanafika katika eneo hili na wanaopata mkufu wa Evolet. Wanazidi kugundua kwamba wapo katika njia sahihi. Wanafika kwenye msitu mmoja Na wanasikia ndege wakiwa wanakimbia kuoga, hivyo wanagundua kwamba wajomba wapo karibu na hapo. Sasa shida ambayo ipo ndani ya huu msitu, una wanyama wengi ambao ni wa hatari. Wajomba wanaona maadui zao, lakini Tik Tik anamwambia Delay kwamba wasubirie hadi kesho yake asubuhi ndo wawavamie, kwani sasa hivi hawatawaweza. Asubuhi inapofika, One Eye anataka ambake Evolet, lakini Delay anatokea na kumsaidia. Farasi wanapiga kelele, wajomba wanatoka na kuanza kushambuliana nao. Ndege nao wanaingilia hili bato, na baada ya pambano hili kikundi hiki cha Four Leg Demons wanamkamata Baku pamoja na Evolet, alafu wanaondoka nao. Delay anamkuta Tik Tik akiwa ameumia, anamchukua, wanaondoka naye. Wanafika sehemu wanawasha moto na anamtibu Tik Tik. Delay anatoka na kwenda kuwinda, ila kwa bahati mbaya ananaswa kwenye mtego wa nguruwe. Mvua kubwa inaanza kunyesha, huku nyumbani Old Mother yule mtabiri anahisi kwamba kuna jambo la hatari ambalo linatokea. Huku kwenye shimo ambalo Delay yupo ndani anagundua kwamba kuna chui, anamokoa alafu na yeye anatoka. Leo hii Delay pamoja na Tik Tik wanagundua kwamba kuna sehemu ambayo moshi unafuka, hivyo wanadhania kwamba pale kutakuwa kuna kijiji. Wanaenda wanapata chakula, wakiwa wanakula chakula wanazungukwa na wanakijiji pande zote, lakini ghafla yule chui anatokea tena, anawasaidia wakina Delay pamoja na Tik Tik. Baada ya tukio hili, wanakijiji hawa wanadhania kwamba wachizi watakuwa ni watu wema, hivyo wanawapa chakula, wanakula, alafu wako wanapiga stori mbili tatu. Wanakijiji hawa wanaambia kwamba baba yake na Delay alipita katika kijiji hiki na ndiye alofundisha hii lugha ambayo wanaiongea. Kesho yake asubuhi, mwanajeshi wa kabila hili analeta taarifa kwamba kabila lingine limevamiwa na wale Four Legs Demons. Hivyo kiongozi wa kabila hili anaita wanajeshi wake, wanapangana ili waende wakawavamie na kuokoa wenzao. Wanajeshi wa makabila mbalimbali wanaungana, wanafunga safari usiku na mchana, wanawatafuta wenzao. Wanafanikiwa kufika kwenye mto na wanaona boti za hawa madui zikiwa zimejaa watumwa wengi sana. Wanashindwa kuwafuata, hivyo wanakaa chini na kujadili wafanye nini ili kuokoa wenzao. Wanaona waendelee na safari, njaa inakuwa kali sana njiani, ila wanafanikiwa kufika katika kambi ya Four Legs Demons. Wajomba wanafungulia wenzao, wanaungana na wanashambulia wa Four Legs Demons na mwishoni kabisa wanashinda, na Delay anaungana na mpenzi wake Evolet. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote ambazo nitakuwa nazifanya. Mimi naitwa DULLEKID. Pia na taarifa njema kwa kutoka pale Phone Home TZ. Hawa ni mabingwa kuuza simu kali original na za kisasa, alafu kwa bei kitonga kabisa. Cha msingi wacheki namba zao hizo hapo juu. Asante na kwaheri.